Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bodi ya wajumbe wa TMA Tanzania Music Award mapema ya leo wamezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio wa ugawaji wa tuzo hizo ambazo zitafanyika tarehe 14 mpaka 15 ya mwezi Juni. Sasa kabla sijakupa nafasi uweze kumsikiliza makamu mwenyekiti wa tuzo za muziki hapa nchini Tanzania Seven Mosha, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa shilingi 500, kwa spini ya shilingi 500, kuanzia shilingi 500, na ikazia 500 kwa sababu 500 hii inaenda kukutajirisha, inaenda kukufanya wewe Mtanzania ambaye unanisikiliza right now kuacha kutembea kwa miguu na kutembelea gari. Ni rahisi sana. Nenda kwenye website ya PMBet ukiandika www.pmbet.co.tz, ukienda pale ukijisajili, au kama tayari umeshajisajili basi umetisha sana, lakini kama bado haujajisajili unajisajili pale, alafu unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia spini ya shilingi 500 ambayo the more ambayo utazidi kujichezea, ukiachana kushinda zile pesa ambazo utakuwa unazishinda kila siku, basi pia utakuwa unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Hapa kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier.
Mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya muziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na semina nao wa kuelezea muziki wetu genre zote kwa ambazo tutazisimamia, ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary.
Nenda kwenye PMBet na usiseme sijakwambia, kwa sababu jirani yako nimeshakwambia. Hebu msikilize hapa Seven Mosha akizungumza kwa mapana zaidi kuhusiana na tuzo hizi za Tanzania Music Awards.
Kwa hiyo ya kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za controversy, nani alishinda na nini. Lakini naona miaka imeshasogea kiasi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, manake wata apply, kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambaye ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile, na baada hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo itakuwa na hadhi ya, naweza kusema, wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate mziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, mziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya mziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na seminar nao wa kueleza mziki wetu wa Tanzania, genre zote kuanzia band, taarab, singeli, R&B, hip hop, bongo flavor. Kwa hiyo media ambayo tunategemea watakuja ni Billboard Publication, kuna pia Variety Publication, zote hizi ni international. Kuna OK Africa ambayo ina support pia African music, na ya mwisho ni Rolling Stone Africa.
Ambao watakuja na wataweza kudocument information yetu yote. Sponsor wa kuonyesha mchakato mzima wa Tanzania Music Awards. Kwa hiyo kuanzia announcement wakati tunafanya Tanzania Music Awards mpaka voting system mpaka awards inafanyika na highlights za washindi itakuwa aired kwenye upande wa MTV. Na BET pia wataonyesha highlights, lakini vile vile kutakuwa kuna category sita ambayo tutakuja ku announce baadaye ambayo wataweza kwenda kwenye BET Music Awards. Kwenye BET Music Awards ambayo itakuwa inafanyika June tarehe 25, kutakuwa kuna pre-event ambayo wasanii hao kwenye hizo category sita wataweza kujumuika, performances etc. Watakuwa part of the BET, waone show, na vile vile post that after party kunakuwaga kuna labda naweza kusema conference ambayo watu wote ambao wanajumuika kwenye entertainment, sio wasanii vile vile, lakini watu ambao tunaita tastemakers of African music kutoka labda YouTube, Spotify na Amazon kuwepo, wao wataweza kujumuika nayo. Kwa hiyo huo ndo mchango wao wamekuja nao. Lakini kwa kifupi TMA itakuwa, we have different stages ya jinsi ambazo tunaendesha TMA ambayo tunaishikilia.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo kwa wakati tunaanza ku announce wasanii waanze kuvote, unaona hata sponsors wengine, the main sponsor, hata title sponsor wa TMA haja announce. Ni different stages of the TMA tuna announce ili information ifike at the right time to the right people. Sasa hivi tumetangaza lini inafanyika, the key international media umeweza kuelewa. The next press conference ambayo itafanyika ni wasanii vote na wale sita ambao wataweza kwenda kwenye BET, including the main sponsors of the show. Kwa hiyo we are announcing different things in different stages.
Kwa hiyo mzee usiwe na haraka kwamba mwaka huu kuna hiyo kitu. Si tulisema tunake mataifa, tulisema tuzo zetu tunataka ziwe credible, zinaaminika. Sasa hili mojawapo, na ndio maana vyombo vya kimataifa nao wamekuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba wanazinyanyua hizo tuzo. Kwa hiyo wasanii wakae mkao wa kula, mambo mazuri tunaendelea kwenda nayo taratibu. Kwa hiyo huko tutafika. Haya, twende kwenye kwa nini event mbili? Ili nilijaribu kulizungumza pia. Nikasema mwaka jana, kumbuka vipengele vyote vile, yani watu wanakosa hata nafasi ya kwenda kucelebrate kwa sababu inakuwa ni muda mrefu. Unaanza saa 3 au saa 2 mnakwenda mpaka saa 9, saa 10. Sasa hiyo after party watu wataenda kucelebrate wapi? Kwa hiyo tukaona tuwe angalau tuzoe, lakini pia inaonyesha namna gani sasa sio swala la kwanza tu kama umeshiriki kwenye tuzo za kimataifa zilizo nyingi, zinafanyika event mbili. Event ya kwanza inafanyika wachache na nyingine inafanyika ambayo ndio main event. Na ndio maana utakuta kama ulikuwa unafuatia zile categories zile za ujumla jumla zile kubwa kubwa zote zimekwenda kwenye siku ya pili. Lakini lengo letu kwamba kutoa nafasi wasanii wetu waweze kucelebrate baada ya kupata tuzo zao badala ya kwenda mpaka hapo, kwa sababu after party mwaka jana hawaja enjoy na mwaka huu after party ipo kama kawaida, lakini tutoe nafasi sasa by saa 5, 5:30 event imeisha, watu wanakwenda kusherehekea ushindi.